Na miji.
There are people in villages and cities, their job is to connect people with the spiritual things on the side of darkness.
Kazi yao ni kuwaunganisha watu na mambo ya kiroho ya upande wa giza. Nataka nikwambie, maisha sio haya unayoyaona.
I want to tell you, life is not what you see.
Maisha kabisa, maisha yenyewe yako huko kwenye ulimwengu wa roho.
Life, the truth, the life itself, they are there in the realm of the spirit.
Mambo yote tunayoona, hatunayoona mwilini, hayatokei mpaka yaanze rohoni.
All the things that you see, even what you see in the flesh, they are not just appearing until they begin in the spirit.
Ukiona kuna binadamu upo katika mwili, jua wewe mwenyewe binadamu, kabla hujawa na mwili, wewe ni roho.
If you see any human, you are in the physical. Know that you yourself human, before you had the body, you are spirit.
Ukiona kuna magari
If you hear you see cars in the physical realm,
katika ulimwengu wa mwili, kuna magari katika ulimwengu wa roho.
there are cars in the realm of the spirit.
Hujawahi kusikia watu wanapanda fisi?
Have you never heard people are climbing walls?
Wanapanda fisi.
They are climbing walls.
Wewe unasema wanapandaje?
You're saying, how do they do it?
Unapoona kuna ndege katika ulimwengu wa mwili, kuna ndege katika ulimwengu wa roho.
When you see a plane in the realm of the physical, they are also playing in the realm of the spirit.
Hizi za mwilini haziwezi kutokea mpaka zianze za rohoni.
These of the physical, they cannot appear until they begin in the spirit.
Na ndio maana hata leo hii ukiwa na biashara katikati ya soko, watu wakiona unauza na unauza kuliko wao, wakija kwako hawakuulizi ulisoma chuo gani, hawakuulizi unaendaga kusomea wapi, wanakuuliza ulienda wapi.
That's why that even today, if you have a business at the midst of the market, when people see that you're selling and you're selling more than them, when they come to you, they don't ask you, which college have you gone? They don't ask you, where do you go to study? They ask you, where did you go?
Hello? Hawaulizi kitu kingine.
They don't ask anything else.
Wakikuona wewe kazini, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye siasa, kwenye kila eneo la machimbo, wanaona wewe unafanikiwa kuliko wao.
If they see you, you at work, in business, at work, in politics, in every area of mining, and seeing you that you are prospering more than them, people know,
Watu wanajua, hata kama hawajasoma Biblia, watu wa giza wanajua kwamba lazima kuna mahali umeenda, na watu walizoea wakisema ulienda wapi, wakiona unafanikiwa wanawaza uchawi, wanawaza uganga.
even if they did not read the Bible, people of darkness, they know that you must have gone somewhere. And people who are used, if they say, where did you go? If they see you prospering, they think about witchcraft. They think about divination.
Hata watu wakiona bulldozer yuko hapa na nyinyi mmekuja kwa fujo namna hii, wasio na akili wanasema huyu sio hivi hivi,
Even people, when they see bulldozer is here, and all of you have come with this commotion, those foolish people, they will say, this is not just in vain.
anaendaga wapi?
Where does he go?
Haleluya! Wanasema anaendaga wapi?
They say, where is he going?
Ndio maana wengine, mmoja akawa ananiuliza, anatuma message kwenye simu za huduma,
That's why others, one person was sending messages in the ministry.
anasema mbona ukihubiri unashikilia kitambaa?
They're saying, why when you preach, you hold a handkerchief?
Wengine wakapiga picha,
Others, they even take a photo.
nilikuwa navaa msalaba fulani wa gold, wakasema huu ndio uchawi wa Mwamposa hapa kwenye picha, sababu wao wanawaza uchawi tu.
I was wearing a certain cross of gold. They say, this is the witchcraft of Mwamposa. Because they are only thinking of witchcraft.
Lakini nataka mkesha huu ubadilishe, mkesha huu ubadilishe historia.
But I want this overnight to change. This overnight to change history.
Watu hawatasema walienda kwa Kalimanzira, watasema nilienda Tanganyika Packers, nilienda kwa mtumishi wa Mungu, nilienda kwa mpako wa mafuta.
People won't say he went to a witch doctor. They said he went to Tanganyika Packers. He went to a servant of God. He went to the anointed man of God.
Ambia watu watatu,
Tell three people.
historia itabadilika.
History will change.
Waambie watu watatu,
Tell three people.
kuanzia leo,
From today,
kuanzia leo, narudia tena, kuanzia leo watu watakuuliza, wakikuona unafanikiwa watakuuliza ulienda wapi?
from today, I repeat, from today, people will ask you, when they see you prospering, they'll ask you, where did you go?
Utaambia kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa.
You tell them from the man of God, Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa.
Oh! Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena.
Hallelujah.
Leo ninapokuachilia upako, historia yako itabadilika na utaenda kubadilisha historia za watu wengi.
Today, as I release the anointing, your history will change. And you go and change many people's history.
Ayaya. Sema inawezekana. Sema tena. Sema tena.
Inawezekana.
Nataka uambie watu watano kuanzia leo dunia lazima ijue nimetoka hapa.
I want you to tell 5 people, from today, the world must know that I come from here.
Waambie watu watano. Toa sauti. Sema ayaya. Sema tena. Sema tena. Ndio. Leta mkesha katika jina la Yesu Kristo.
Every region will come with an overnight in the name of Jesus.
Kila kanda.
Every region.
Ili Dar es Salaam wabaki na mikesha mikubwa nao, na kila mkoa tuachilie upako
So that Dar es Salaam will remain with only great overnight, and every nation, region to release anointing.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wako tayari mikoani?
How many are ready in regions?
Oh. Naam, sasa najua kuna watu wamekosa karatasi
Now, I know there are people that have missed papers.
na najua kuna watu wamekosa maji
And I know there are people who have missed water.
na zoezi lilisimamishwa,
And the exercise will stop.
lakini usiwe na hofu.
But do not worry.
Mungu aliyenipa upako
God who have given me the anointing,
amenipa neema ya kukuelekeza cha kufanya,
He have given me the grace to instruct you what to do.
na hakuna mtu utatoka jinsi ulivyoingia.
And no one will leave the way they came in.
Ni mkesha usiosahaulika na chako lazima kirudi mikononi mwako.
It's an unforgettable overnight. And what is yours has to come back to your hands.
Na kama kuna watu walikusahau,
And if there are people who forgot about you,
usiku wa leo watakukumbuka kuanzia saa hii.
tonight they will remember you from this moment.
Hakuna mtu aliyekusahau atakayebaki amekusahau.
There is no one who has forgotten about you who will remain forgetting you.
Yeyote aliyekusahau kwenye mema atakutafuta.
Whoever forgot you in good will look for you.
Kuna watu usiku wa leo kabla ya masaa 3 kufika, tayari utakuwa umetafutwa na watu,
There are people tonight, before 3 hours, already people will look for you.
tayari utakuwa umeitwa kwa ajili ya kazi.
You'll be called for work
Ndani ya wiki inayokuja utapewa taarifa ukiwa hapa kwenye mkesha.
in the next week. You'll be given the information while you are here at the overnight.
Kuna watu ambao mume wako alikusahau.
There are people that your husband forgot about you.
Kabla sijamaliza hapa, atakuwa anakutafuta.
Before I'm done here, he'll be looking for you.
Oh! Nasikia upako.
I feel the anointing.
Kuna watu uko hapa ulisahauliwa katika nafasi ya kazi.
There are people you are here. You are forgotten in the area of job.
Kama Mungu alivyonituma, kabla ya masaa 3 hapa utakuwa tayari unatafutwa.
As God sent me, before these 3 hours, already you will be looked for.
Wengi wanasahauliwa kwenye mazuri,
Many are forgotten in good,
wanakumbukwa kwenye mabaya.
and they are remembered in evil.
Yaani wanaokukumbuka ni wale wanaotaka kudhuru, wanaokusahau ni wale wanaotaka kukusaidia.
I mean, those who are remembering you are those who want to harm you. Those who are forgetting you are those who want to help you.
Leo kwa jina la Yesu, kila aliyetaka kudhuru atasahau jina lako, na kila aliyebeba mema kwa ajili yako atakutafuta.
Today, in the name of Jesus, whoever wanted to harm you will forget your name. And whoever is carrying good for you will look for you.
Hebu nisikilize hapa.
Please listen to me here.
Biblia inasema Yesu Kristo alipokuja duniani, kabla hajaenda kufuta kesi,
The Bible says, Jesus Christ, when he came to the world, before he went to arrest the case,
alianza na maisha yake kuonyesha
he began to show his life that him he has power, that for him has the ability, that him,
kwamba yeye ana nguvu, kwamba yeye ana uwezo, kwamba yeye ni mfalme wa wafalme.
he is the King of Kings.
Biblia inasema nyakati zile zamani za mfalme Herode, Yesu Kristo akazaliwa.
The Bible says, On those times, in the days of King Herod, Jesus Christ was born.
Na alipokuwa anazaliwa alikuwa ni mtoto mchanga.
And when he was born, he was an infant, a baby.
Biblia inasema
The Bible says,